Historia imeandikwa na itaendelea kubaki kwenye vitabu mbalimbali kueleza kwamba tarehe 27 ya mwezi Februari mwaka 2025 jiji kongwe katika ukanda wa Afrika Mashariki, Dar es Salaam, ilianza kuruhusu biashara kufanyika kwa saa 24. Hii imekuwa ni utamaduni wa majiji mengi makubwa duniani kuhakikisha kwamba biashara hailali na shughuli zingali zikiendelea, kitu ambacho kwa miaka mingi Dar es Salaam ilikuwa imelala kwenye eneo hilo. Lakini sasa mara baada ya kuonekana umuhimu wake na kuongeza pato la kiuchumi, Kariakoo imeamshwa na leo ndio rasmi imeamka kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara kwa saa 24. Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika tukitupia macho kuanza kwa shughuli hizo kwa saa 24 katika eneo la Kariakoo. Maduka sasa yatakuwa wazi, japokuwa si yote kwa siku moja yataanza utaratibu huo, lakini ni jambo ambalo linaanza taratibu taratibu. Lengo ni kufikia kama ambavyo majiji mengine kama Hong Kong, Dubai na kwingine ambako wamepiga hatua kubwa na biashara zingali zikifanyika muda wote. Matumaini yangu buheri wa siha na karibu sana kwenye Uchanganuzi Studio. Tumemwalika Renatus Mlelwa, yeye ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Karibu sana Mlelwa.
Asante sana.
Hongereni.
Asante sana.
Mambo yameanza vizuri.
Mambo yameanza vizuri. Naam.
Lakini kando yake tunaye Walter Nguma, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Umefurahi kuona kwamba sasa biashara zinaanza kwa saa 24?
Wachumi tukishaona masuala ya hela tunafarijika. Ukiona kwamba mazingira ya fedha yanatengenezwa ili watu wapate fedha, taifa lineemeke, ni jambo la kufurahia, ni jambo jema kabisa. Yes.
Tuanzie kwako Mlelwa.
Naam.
Imekuwa ni ngumu kwa kiwango gani hadi leo kufikia siku ambayo historia inaandikwa?
Kwanza lazima tuanze kuipongeza serikali kwanza kwa kutuona kwamba Kariakoo iwe ndo mfano kwa maana, lakini lengo ni kufungua jiji zima la Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini kwa maana ya ugumu ni kwamba sio ugumu kiasi hicho kwamba unajua jambo lote kwanza lianze. Tuanze hata kwa kidogo.
Okay.
Lakini baada ya muda tunatarajia kwamba kila mtu nikiona leo amefungua kesho amefungua, basi over the week unakuta wote wameanza kufanya nini? Kufungua. Lakini kuelekea mambo kama haya mazuri lazima changamoto mbili tatu zinatokea ambayo bado na sisi tunajifunza kama wafanyabiashara, lakini kwa upande wa kwetu tunaona ni fursa. Pale hatuzungumzii biashara maduka tu, kuna mitaa Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa amegawa kwamba ni ya kuuza labda nyama za kuchoma tu jioni kwa sababu tunakuwa na wageni. Na sasa tunaenda mtaa fulani labda wa Kongo kuna nyama za kuchoma za mbuzi na nini. Kwa hiyo ni fursa hata kwa nyinyi watumishi kwamba kuja pale jioni unaweza kupata sehemu yako ukafika chakula, lakini ni fursa kwa watumishi pia. Tunatarajia kwamba uwe wigo mpana kwamba unaweza kuwa na biashara yako private ya nguo pia jioni nafika unapanga. Sasa uzuri wa kwamba Dar es Salaam unakuta kwamba mchana ni joto sana pia na watu wengi wanaelekea wote Kariakoo wakati mmoja. Lakini kwa hili sasa inaweza ikashed, mwingine anasema kwamba nataka niende Kariakoo nikafanye shopping saa moja wakati population fanya nini imepungua. Letu ambalo tunaomba kwa serikali kwamba pamoja na kwamba mambo haya mazuri nafanya, kuna changamoto moja mbili tatu ambazo inabidi fanye ili soko liakisi uhalisia wa kimataifa, kwa maana kwa mfano kufungua miundombinu ya Kariakoo. Lakini pia unaofungua miundombinu tunataka pia kwamba Kariakoo ule wigo, kwa maana wafanyabiashara wote tuingie kwenye mfumo wa kodi, kwamba tunazungumzia Kariakoo ni soko la kimataifa.
Yeah.
Hatutarajii kuona mtu anayejitafuta pale. Pale wanakuja wafanyabiashara ambao wamejitafuta kwenye masoko ya Mbeya, Sumbawanga, amepata mtaji sana, anasema nataka niwe importer, ndio anakuja Kariakoo.
Ndo anakuja sasa.
Kuja Kariakoo na kutana na mfumo ambayo ya kodi imenyoka sasa. Kwamba utakuwa uwe VAT registered ulipe kodi. Lakini hatutarajii kuona Kariakoo kwamba mtu anasema ni machinga Kariakoo, hapana. Hapa tunaona imekuwa ni wigo wa wafanyabiashara sasa wengi wametoka kwenye mfumo wa kodi wamekuja kuungana na hawa wachache wafanyabiashara machinga. Sasa katika mfumo wa kukwepa kodi, sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo tu entertain hilo. Tunataka Mheshimiwa Rais apate kodi afanye maendeleo ya nchi. Na kodi ni jambo la haki. Hata kwenye Biblia nadhani imeandikwa kabisa kwamba lazima tulipe kodi. Maendeleo ya nchi yanategemea nini? Kodi. Sasa tunaona kwamba wigo wa wingi wa machinga ambao hawana idadi na tujui idadi yao, na hata serikali naona iko kimya pale pia kujua database. Ukiuliza leo wanasema tuko 500, kesho 1000. Sasa hii kwetu sasa imetuletea changamoto kidogo, wafanyabiashara nao maduka sasa wamekimbia madukani, wameingia kwenye nani? Kumwaga bidhaa kwenye machinga. Sasa hii kwenye kwetu sisi kama jumuiya Tunasema hiki kitu sio kizuri.
Okay.
Lakini tukiachana na hayo, otherwise tumpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuja na wazo ambalo nzuri, tupongeze mkuu wa wilaya, hali ya ulinzi na usalama Kariakoo iko vizuri, lakini tumeahidiwa pia kwamba kutafungwa na taa na kamera. Tukiacha hilo sasa, mmesikia changamoto ya watu wengi ya ajira Tanzania. Vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Hii sekta imeajiri watu wengi sana. Wengi sana. Unapozungumzia Kariakoo na nchi kwa jumla, private sector saizi ndo, lakini kwenye sera za nchi private sector ni kama haikuwepo. Yani ukienda kwenye wakati nafanya mambo ya ubinafsishaji kipindi kile mwaka 92, hakudefine vizuri hii sekta tutailinda vipi na kuiendeleza vipi. Tumetelekeza. Watu ukienda kwenye bendera nani, kwenye nani tunaona kuna jembe na nini na nyundo, lakini uzungumzie wafanyabiashara ambayo ndio idara kubwa imechukua nini watu wengi Tanzania saizi. Unakuta vijana saizi wana masters, degree pale Kariakoo zimejaa mpaka PhD. Zipo, watu wameopt kwamba opportunity wameangalia, wamefuago wiki, wameingia kwenye biashara. Sasa tunataka serikali tuangalie kwa jicho la pekee, ambapo sasa tunaona kwenye huku walikokimbilia vijana wengi ndio sekta ya watu wengi wamekutana na changamoto ya wageni kuja sasa. Kunazungumzia wageni, nadhani nimesikia leo, nilikuwa nasoma habari hapa, wahamiaji haramu wamekamatwa zaidi ya 32 ambao wanaingia kupola fursa za wazao. Sisi tutarajia hawa wageni waje wafanye biashara zile za uwekezaji wa viwanda na sisi tukaibe teknolojia ya kule. Hatarajii tuwaone wageni tunashindana humu Kariakoo kwamba kuuza suti sasa. Na hii ndo tunaomba sasa upande wa serikali sasa, kwa sababu sisi tuko wengi huku, na yenyewe ijikite kutuwekea mazingira rafiki ya kutulinda, tufanye vizuri, tumiliki uchumi, tujenge nchi yetu. Nchi yetu bila uchumi kumilikiwa na wazawa, nadhani mtanielewa, uchumi mzuri yuko hapa kwamba uchumi unapokuwa na wawekezaji tu ambao mwisho wa siku akivuna hela anarudisha kwao, hatutakuwa na uchumi ambao ni stable wa nchi. Uchumi imara lazima tuwezeshe wazawa wamiliki ile base ya uchumi.
Okay.
Hapa tutaijenga nchi. Kwa hiyo tunaomba serikali inavyoiangalia hii iangalie kwa jicho pamoja na fursa inayotoa ya soko masaa 24. Watu wanafurahia lakini wana question swala la wageni, mbona wengi sana Kariakoo, imekuweje?
Okay.
Huu ndo msiba ambao wengi kilio nalia nini ndani, lakini mimi kama kiongozi lazima nitoke niongee yale ya wengi.
Na tayari rais aliiunda ile ambayo Wizara ya Viwanda na Biashara inaendelea nayo.
Sasa hiyo tunakuongea maana yake ndo ya tume ndo inaendelea kupaleta. Lakini pamoja na hayo tunaona kuna soko la Ubungo pia. Hapa tunazindua masaa 24, unashangaa na kesho Kariakoo Ubungo masaa mangapi?
Sawa.
24. Lakini wanapoangalia picha naona soko limetekwa tena na wageni, ambayo sasa tunavyoangalia nasema kuna watu wanaoangalia study of future wale, futurology wale. Ukiangalia future ya soko la Ubungo ni kwamba sio salama kwa wafanyabiashara wazawa, kwa sababu linawapa opportunity hata wageni kufanya nini? Biashara za uchuzi, kitu ambacho ni riski kwa nchi, lakini hata kwenye usalama pia sio jambo zuri. Kwa hiyo tunaomba pia sekta nzuri aliyofanya mkuu wa mkoa apanue wigo sasa, atoe maafisa biashara kwa mfano mkoa awapeleke kwenye nchi kama zilizofanikiwa kibiashara kama China, wakajifunze, je, masaa 24 wenzetu wana operate vipi? Je, wanaanzia asubuhi mpaka asubuhi kesho au vipi? Ili wakija na ile elimu ya practice sasa, kwa wakati tuna study miezi mingapi ambayo amezindua hii, tutakuja na kitu kizuri sana ambacho yani tutaenda tuko perfect.
Okay.
Lakini kiwekea mfano kwa China, kuna watu wanaoanza saa 4, saa 12 asubuhi, saa 2 asubuhi wanafika saa 12 jioni. Saa 12 jioni kuna mitaa inafungwa, watu wanafanya biashara za uchuzi sasa. Lakini kwa maduka yanakuwa yamefanya nini? Yamefungwa kwa upande wa China, U market ile. Ukienda Guangzhou wanaanza saa 4 asubuhi wanamaliza saa 4 usiku. Baada ya pale kwani kubadilishana, sio kwamba mtu mmoja atakuwa amekwama kutoka asubuhi mpaka the following.
Kwa muda wote.
Na biashara ya maduka ni kitu, ni tamaduni. Duka sio benki kwamba naweza kaondoka mimi na mke wangu tukamwacha bwana rudi nauze. Kacha ya maduka inakataa, yani by nature inakataa. Kwa hiyo tunapongeza, ni wazo zuri na tumelithubutu, lakini lazima wataalamu wakajifunze pia ili liende vizuri zaidi.
Okay. Nguma, ni jambo jipya.
Naam. Yeah.
Leo ametudokeza baadhi ya changamoto ambazo zipo na serikali imeona hiyo.
Yeah. Yeah.
Kuna tume mbili, kuna tume ya mambo ya maboresho ya kodi ipo kazini, lakini hiyo ambayo pia kuangalia raia wa kigeni ambao wamekuja, hiyo naweza tukawaachia za serikali kidogo wakati huu.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Lakini ujio wa Kariakoo saa 24 kwenye uchumi unatupa nini?
Kwenye uchumi kwanza, hili ni soko muhimu sana. Tunapozungumza miongoni mwa masoko makubwa ya kibiashara Afrika ya Mashariki, hata ukienda mpaka huku kusini maana ya SADC, Hakuna namna unaweza ukalikwepa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ni moja ya soko ambalo ndilo linalotambulisha jiji la Dar es Salaam. Yaani huwezi kuzungumza habari ya jiji la Dar es Salaam kwamba ni jiji la kibiashara and then ukaiacha Kariakoo. Kariakoo ndio ambayo inaipa uhai hata bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa. Kariakoo ndio ambayo inaunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wengine kutoka mataifa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni soko ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Soko ambalo ukiangalia katika jiji la Dar es Salaam, eneo ambalo tunapata mapato mengi ni pamoja na soko la Kariakoo, kwa sababu ukiangalia takwimu tumekosa sana Kariakoo kwa mwezi tumekusanya bilioni 10. Ni fedha nyingi sana. Lakini ukiangalia pale Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi sana, kwa sababu kwa takwimu za nyuma ni kama vile wafanyabiashara ambao wana leseni pale Kariakoo ni kama takriban 2300 wako pale Kariakoo. Lakini ukiangalia lile soko linapokea watu wengi, ukiangalia wachuuzi na watu mbalimbali, takriban wanaoingia Kariakoo kwa siku ni almost kuanzia 20,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni soko ambalo linaielezea sana Dar es Salaam kwenye masuala ya kibiashara, na pia serikali imeweka jicho lake pale kama namna mojawapo ya kuweza kupata mapato. Kwa hiyo linapofunguliwa hili soko kufanya biashara zake kwa masaa 24, naona pia ni namna tunaishi ile ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati analifungua soko hili mwaka ule wa 75. Lengo lake ni kutaka kuona kwamba hili soko sasa tunakuja kufika huku ambako sasa viongozi wanaanza kuzungumza. Kwa hiyo kwa kweli hii kufungua masaa 24 maana yake ni kwamba sasa lile soko la kiushindani, kwamba ile sasa lile lengo letu tunataka kushindana kibiashara na mataifa mengine tunaweza kulifikia kwa kutumia pia namna hii, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zinafanya vizuri kibiashara, tuangalie mfano mzuri tu, kwa mfano hapa Afrika, ukienda Afrika ya Kusini, ukienda Johannesburg, ukienda labda Durban, ukienda labda Cape Town, ni majiji ambayo yanafanya biashara kwa masaa 24, na ukiangalia ni majiji ambayo ndio ambayo yanapeleka mapato makubwa kwa nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kuleta jambo kama hilo huku kwetu ni hatua kubwa sana. Nenda kwa mfano hata kule Misri, uende kama Cairo, wanafanya vizuri, wanafanya masaa 24. Kwa hiyo uende Mauritius, wapi kote huko unaweza kuona kwamba masaa 24 inaongeza inapanua wigo mkubwa kwa wafanyabiashara kufanya biashara, nchi inapata mapato, lakini vile vile unakuja kugundua kwamba kuna masuala mengine mbalimbali yanajitokeza hapo. Kwa mfano masuala ya ajira, kwamba huyu mtu hawezi kufanya kazi masaa 24, lazima utahitaji kuwepo kwa shifti mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba hizo shifti tayari ni ajira mpya zinatengenezwa. Kwa hiyo ni namna moja ambayo pia unaongeza kwenye ile soko la ajira, unaendelea kuongeza watu. Lakini vile vile na sio tu kwa soko la Kariakoo, kwa sababu sio tu kwa wafanyabiashara kuongeza watu wa ajira, maana hata serikali na yenyewe inabidi kuongeza watu, kwa sababu kuna taasisi ambazo zinabidi zifanye kazi masaa 24. Kama kuna kituo cha afya pale Kariakoo, kama kilikuwa kinafungwa saa 12 inabidi kifanye masaa 24. Kama kuna kituo cha polisi lazima kifanye masaa 24. Kama kuna labda DAWASCO, sijui nani, watu wa TRA, watu wa umeme, lazima wafanye wote masaa 24.
Hata watu wa TRA.
Lakini utakwenda pia kwenye sekta kwa mfano ya usafirishaji, inabidi kwamba na yenyewe ifanye masaa 24, bandari ifanye masaa 24. Kama ni viwanda na vyenyewe viwe masaa 24 viko open, ili kuweza kwa sababu vyote hivi vinategemeana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kufunguliwa kwa Kariakoo masaa 24 ni sawasawa na kutangaza kwamba Dar es Salaam mzima ifanye shughuli masaa 24. Kwa sababu huyu mfanyabiashara anataka kufungua duka Kariakoo, anategemea mnunuzi anatoka Tegeta, anategemea mnunuzi anatoka Mbezi Mwisho, anategemea mnunuzi kutoka Kigamboni. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inabidi kwamba usafiri huo kule Tegeta uwe ni masaa 24, kule Mbezi Mwisho uwe ni masaa 24, ili kwamba huyu atakapotaka kwenda kule sokoni aweze kupata usafiri, aweze usalama uweze kuwa ni mkubwa.
Uwepo.
Kwa hiyo vyote hivyo ni kuchelea tu, lakini ni kama vile tunasema kwamba jiji la Dar es Salaam sasa ni biashara, ni masaa 24. Sijatangaza.
Mlelwa.
Na
Nguma ametusaidia kutuonyesha fursa nyingine ambazo zinatokana sasa na kufanyika kwa biashara hiyo ya saa 24. Nyie mmekuwa mkililia sana hii ya saa 24, saa 24, mkiamini kwamba ndio itachochea zaidi uchumi. Na kamishna wa TRA alitembelea pale kabla ya shughuli yenyewe na kuahidi kwamba jamani, mifumo ipo, taratibu zipo na tutaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa bin sawia ili aweze kwenda. Lakini kwenye maelezo yako umegusia pale mwanzoni kuna wimbi la wachuuzi ama hawa ambao tunaita kama machinga. Mapendekezo yenu katika hii saa 24, mnaona hawa wangekaa wapi ili nyie mngebaki kwamba wenye maduka muone kwamba kuna tija na faida yake, lakini hawa nao waendelee ili wa graduate na kuja kuwa kwenye maduka?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza nianze kwa ndugu yangu Kariakoo, tuna wafanyabiashara wenye leseni na tini zaidi ya 37,000, sio 2,000.
Okay.
Tuko wengi sana pale. Lakini tukianzia swali lako zuri, Mheshimiwa Rais nadhani juzi ameongea tukiwa Ikulu pale kwamba tunapata fedha za DMP, tutajenga soko Jangwani la Machinga, soko la kisasa. Lakini kwenye kujenga sasa, unajua ni process inaweza kuchukua miaka miwili mitatu. Ukiwaacha wale miaka miwili mitatu Kariakoo, maana yake ni kwamba unaenda kuua soko tena. Na Bwana Nudi nadhani ni shahidi, kama umepita pale mchana saa 7, kuna baadhi ya mitaa pale upiti kabisa.
Yeah.
Ni changamoto sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba kwa mamlaka na baadhi ya sera tumependekeza kwenye vikao vya ndani ni kwamba wakati tunasubiri huu mchakato mzuri, tuwaondoe pale, tuwapeleke kwa maana either tuwapeleke Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja tu sacrifice pale, au waende hapa mwendo kasi dati wakakae pale. Kwa hiyo tunapofanya huu mchakato sasa, kuna machinga pale wengi wamesha graduate, hako kwenye level ya machinga. Yaani kwa sababu ya sheria ya kodi nataka mtu mwenye mauzo kwa mwaka milioni 4 huyu aingie kwenye kiwango cha nini cha kulipa kodi, hata kama ni 30,000 lakini unalipa nini kodi. Lakini siku Kariakoo pale mtu amepanga meza ile, huwezi kuwa na mauzo ya milioni 4 pale, unazungumzia mauzo ya milioni 100 na mtu yuko kwenye meza. Sasa hiki kitu kinatengeneza chuki kati ya hawa wenye maduka na hawa wanani, hawa tunaita machinga, lakini for the sake ya Kariakoo watu tumetumia vizuri ile fursa.
Okay.
Majority wamehama kutoka huku kwenye maduka wameingia barabarani. Lakini sasa kuna biashara tena nyingine ya online. Yaani mtu anaeleza unaleta container unauza kwa njia ya simu tu na kwenye mfumo wa kodi huonekani popote. Ndio maana tukapendekeza tena serikali kwamba mrudi pale kwenye vyanzo mkusanye kodi kubwa pale, kwa sababu mtu kama ameingiza Bwana Nurdin container pale halafu akaiuza online akadeliver usiku, serikali imeshapoteza kodi pale. Kwa hiyo the best tukasema kwamba kodi nyingi iende kutozwa kwenye vyanzo, kwa maana bandari, airport mle na mipaka yote. Wakishachukua kodi kubwa mle huku ndani, hata kama mtu atakuwa ameuza online, basi sehemu kubwa tushafanya nini? 90% ya kodi tushafanya nini?
Tushachukua.
Tushachukua. Kwa hiyo sisi tunaipenda nchi yetu na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, na tunataka tuijenge Tanzania. Na hatutachoka kulia penye shida kwamba hapa pana shida. Lakini bahati mbaya tena tumekutana na changamoto Kariakoo tena nyingine mpya, changamoto za ziishi. Juzi juzi kwamba mwaka jana imetokea sera ghafla tu kwamba tunavunja nyumba za National Housing. Na tunapozungumzia ndugu wajumbe, soko la Kariakoo, nyinyi mnaangalia ile aliyojenga Mheshimiwa Rais. Lile ni vizimba vya hawa wauza nyanya. Majority ya maduka yanayozungumza 37 ni kwenye manyumba ya shirika ya nyumba na haya manyumba ya watu binafsi. Kule ndio tutakutana na maduka yale makubwa ya jumla. Lakini kila pale ile soko la Mheshimiwa Rais pakutana na nyanya, pilipili hoho na nini. Sasa tunapozungumzia the market ya Kariakoo, panua wigo kwa sura hiyo. Sasa hizi notice zilivyogawiwa wakasema kwamba mara kwanza anavunja nyumba almost 54. Sasa hii notice wameanza kuzivunja za mwaka kwanza hazijakamilika. Na nyumba 54, nyumba moja Kariakoo inachukua maduka si chini ya 10.
Okay.
Kwa hiyo maana nyumba 54 ni maduka 500 ngapi?
Zaidi ya 500.
540 hayo. Kwa hiyo maana kuna ya affect at par 540 yanatoka. Yale maduka unapomtoa mfanyabiashara mmoja Kariakoo ambaye ana tax base ameshaanza kulipa muda mrefu ameitengeneza, ni importer, akakosa frame tayari amepoteza mlipa kodi tayari hapo. Sasa juzi tena wamegawa notice ya pili, si ndio kwa question kama viongozi. Haya manyumba yote tuwashume yalikuwa 100. Kwa nini usivunje kwanza za kwanza 20 ukakamilisha watu wakarudi, ukaja nyumba za pili? Lakini zile nyumba kibaya sio kwamba ni maduka tu, zina gorofa kule juu ni makazi ya watu. Kwa hiyo wameaffect sasa. Sasa tunatarajia kwamba hawa wataalamu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wafikiri vizuri. Mheshimiwa Rais ana mambo mengi. Kabla huja implement kitu, pima na impact yake kiuchumi ikoje. Kwa hiyo tumejikuta tuna kilio kikubwa sana cha wafanyabiashara wamekosa sehemu za kufanyia biashara kwa sababu ya uzembe mchache. Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alitusaidia hizi nyumba na zimetusaidia sasa sisi tumezifurahia. Kwa hiyo tulitarajia hata kwenye zoezi la kuvunja wasiangalie upande wa kwao tu, Waje waangalie hawa Watanzania ambao kwenye maduka tunavyowatoa ghafla tunawapeleka wapi? Huwezi ukatoa watu 500 tu atipaa hujua tunawapeleka. Kwa hiyo itakuwa kuwe ni process kidogo, tuende kwa awamu. Ni jambo zuri na sisi tunalipongeza. Lakini baada ya muda fulani lingekuwa limekamilika vizuri. Lakini sasa zoezi unagawa tu notice ghafla, watu waondoke, tufikiri wakimbizi na kati kwenye nchi huru, nchi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia anasema kwamba wafanyabiashara katika kipindi tumepata neema, na sijaiona toka mimi naanza kusoma, mimi nasoma masuala ya kodi. Tax reform ni kwamba hii tume ya Mheshimiwa Rais ya tax reform ni kitu adimu sana ukipata kile.
Ya marekebisho ya kodi.
Baada ya kuona sheria nyingi za kodi zile zitungwa na wakoloni zinakandamiza wafanyabiashara. Yaani anaweza kaja Bwana Nudi na laptop pia akamfilisi mfanyabiashara ambaye ametafuta hela kwa miaka 30. Amesema hizi sheria hapana. Na sisi tunampongeza kwamba ni mtu ambaye ameonyesha uzalendo mkubwa sana kwa wafanyabiashara. Na wafanyabiashara wamejenga imani kwamba kama kuna rais atatokea mwingine wa kutubeba kiasi hiki, imekuwa ni bahati sana. Na tunasubiri ile tume itoe mapendekezo ambayo yatakuwa msaada sana hata kwenye masaa 24.
Okay.
Watu wanataka walipe kodi, lakini walipe kodi zile ambazo ni za haki, sio za dhuluma.
Naam. Sio za kuumiza. Kuumiza.
Na
Nguma.
Naam.
Wakati wetu unaendelea kutukimbia kweli kweli. Fursa imeshakuja. Ni kwa namna gani sasa tuweze kumaintain? Umegusia hapo kwamba pale tu Kariakoo pale kwa wastani inaweza ikakusanywa kama bilioni 10 kwa mwezi.
Yes, yes.
Maana yake kufanya kazi mchana na usiku huenda ikadabo ama ikaongezeka kwa kiwango kadhaa.
Yeah. Yes, yes.
Tunafanyaje ili kumaintain ili hiki kitovu cha uchumi wa nchi kiendelee kuwa imara?
La kwanza, hizi changamoto ambazo wanazitaja wafanyabiashara inabidi zitatuliwe. Hizi changamoto ambazo, kwa sababu mimi sioni kama ni matatizo, ila ni changamoto ambazo nina uhakika kwamba wataalam pamoja na washauri wa rais kwenye masuala ya biashara, masuala ya uchumi, wanaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kuzitatua kwa haraka. Zikitatuliwa hizi, nina imani kabisa kwamba tunaweza kuwa na Kariakoo mpya, Kariakoo ambayo itawafanya hata wale wageni wa kimataifa kuweza kuvutika zaidi, kuweza kufanya biashara na wenzetu hawa ambao wapo hapa Kariakoo. Unajua, sehemu ambayo utapata wafanyabiashara ambao ni wazawa wa Tanzania wenye mitaji mikubwa katika nchi yetu ya Tanzania wako Kariakoo kwa asilimia kubwa, wapo Kariakoo. Kwa hiyo hii tunu ambayo tuko nayo hii ni vizuri kuona namna gani ambavyo tunaweza kuitunza. Unapokuwa na mgeni, unaweza ukawa na wageni wengi, ni vizuri, tunahitaji wawekezaji, kwa sababu namna mojawapo pia ya uchumi wa nchi kukua ni kuwa na wawekezaji wa kutosha. Lakini hakikisha unapopata wawekezaji wa kutosha kutoka nje, hakikisha pia una wawekezaji wa kutosha wa ndani, kwa sababu unaona kwa mfano anachokifanya Bwana Trump, wawekezaji wale waliotoka Marekani wakaenda kuwekeza labda Mexico, wakaenda kuwekeza Canada. Sasa hivi wanarudisha mitaji yao Marekani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ina maana huyu sio wa kwako, usimhesabie kama ni wa kwako. Bado anahesabika ni wa kule. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na wafanyabiashara wakubwa ambao hata hawa wawekezaji kesho wakiondoka, nchi isiyumbe kiuchumi, ule mzunguko wa fedha katika nchi usiweze kuyumba. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo wenzetu wanazo ni vizuri kuhakikisha kwamba zinatatuliwa. Tusizitatue hizi changamoto kwa kupitia vitabu peke yake. Tuende kwenye field, tukutane na hawa wafanyabiashara, tukutane na hivi vyama, changamoto ambazo wanazieleza, mkae nao mzungumze, kwa sababu uzuri wa wafanyabiashara wa Kariakoo, mimi huwaga ninawaelewa sana, kwa sababu huwa wanazungumza, lakini katika kuzungumza wanatoa pia na suluhisho. Na suluhisho hawatoi moja, wanatoa suluhisho moja, mbili, tatu. Kwa hiyo lile ambalo mnaona kwamba serikali wanaweza kulibeba, basi wanalibeba, na kama ni kuliboresha linaboreshwa, ili mradi kuhakikisha kwamba wote kwa ujumla tunaijenga Tanzania kwa pamoja. Hilo la kwanza. La pili ni kwa ufupi kabisa, ni kuhakikisha kwamba sasa, aliwahi kusema marehemu Edward Ngoyai Lowassa akasema kinacholala anayepumzika ni mwanadamu, lakini mashine haipaswi kupumzika.
Kwa ufupi, wakati wetu umetukimbia.
Kwa hiyo ili Kariakoo iweze kuendelea kufanya vizuri pia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya kuzalisha zaidi.
Tuzalishe zaidi, tusitegemee tu kwamba tunaagiza kutoka nje, yani tunakuwa sisi ni kuwauzia bidhaa zao peke yao. Hapana, tuzalishe zaidi ili Kariakoo pia wafanyabiashara wale waweze kununua kwenye viwanda vyetu vya ndani wakauza. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumeifungua nchi vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kweli kuna namna ambavyo rais ameweza kufanya, wanafanya biashara kwa amani. Yaani ukiangalia hata Kariakoo sasa hivi Range Rover zimeongezeka sana pale. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tukiboresha na haya tusiumie kwa sababu maisha yanaendelea kubadilika, lakini tufurahi kuona kwamba wanakuwa zaidi, wanafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Yaani kama mtu ni milionea tufurahie anapokuwa bilionea.
Okay.
Tusione namna ya kumshusha. Akiwa milionea tumpandishe awe bilionea.
Naam.
Akiwa bilionea tumfanye awe bilionea mkubwa zaidi, sio tu Tanzania, aende mbele zaidi.
Hadi nje ya nchi.
Yes.
Maneno ya kwake Walter Nguma, mtaalamu wa masuala ya uchumi huyo, akimaliza kwa ushauri huo mzuri kabisa kwa upande wa serikali na wale wote ambao wanahusika kwenye masuala mazima ya biashara na kukuza wafanyabiashara wa Tanzania waweze kwenda juu zaidi na hatimaye taifa liendelee kunufaika kupitia biashara ambazo wanazifanya. Lakini pia tumekuwa naye Renatus Mlewa, yeye ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Niwashukuru sana kuwa nami leo. Asante sana.
Shukrani sana. Shukrani.
Naam, na kwa nukta hiyo nafikia tamati ya Uchanganuzi kwa juma hili. Panapo majaliwa tukutane tena Jumatatu, ambapo Mwenyezi Mungu akipenda, kwa wale Waislamu basi watakuwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nami pia nikutakie maandalizi mema ya kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie usiku mwema na kwaheri kwa leo.